Hujambo mtazamaji wa Kishamba TV, natumai ubuheri wa afya. Karibu sana, nipo na Nazareth Upete. Huyu ni mtangazaji wa kabumbu pamoja na mchambuzi wa soka. Nataka tupige naye story mbili tatu kuhusiana na michezo. Nyuma ya kamera yupo Moji. Karibu sana Upete, mambo?
Alhamdulillah, shwari.
Shwari kabisa. Jezi yako kila siku nikikukutana na wewe nakutana nakuta umepiga jezi ya Al Ahly.
Ah, hii ni mpya. Hii ni ya msimu huu.
Ah, lakini si ndo kila siku nikikutana nakuta na jezi ya Al Ahly.
Basi coincidence tu kwa sababu sio kama of course ninazo nyingi, lakini huwa na sio kila muda navaa jezi. Imetokea tu na hata hapa nilitaka kuambia ningejua ningevaa nguo tofauti kwa sababu naona karibu mara ya nne sasa hivi tunakutana nikiwa na jezi ya Ahly, lakini ni coincidence tu zinatokezea.
Eh, unaonekana ni shabiki unaipenda zaidi timu yako. Ungekuwa kule Misri ingekuwa hatari sana.
Alhamdulillah, timu kama inakupa furaha huna sababu ya kaa, lazima utafute namna ya kuendana na hiyo furaha, kwa sababu furaha ya shabiki siku zote na jezi ya Al Ahly. Mimi sihitaji mtu aje anishauri kwamba ni nzuri ama sio nzuri, wewe ni wewe, lakini mimi najua ni nzuri zaidi. Yes, nzuri zaidi.
Sawa bwana Upete, ligi kuu ya Tanzania bara inaendelea, inazidi kuchanja mbuga. Tunashuhudia maajabu mengi msimu huu, timu nyingi zikifanya vizuri na nyingine zikifanya vibaya. Nataka tutazame kwenye eneo la ushambuliaji, tuwatazame washambuliaji, lakini kabla ya yote kuna kitu huwa kinatuchanganya, washambuliaji na mshambuliaji mzuri. Mi nataka nipate maana kutokea kwako wewe, kuna tofauti gani kati ya mshambuliaji na mshambuliaji mzuri?
Ninachokijua ni kwamba mshambuliaji ni mtu yoyote ambaye anacheza kwenye eneo lile la pale juu, na ukishasema mshambuliaji, wazungu wamegawanya kuwa ni watu wa kategori mbili, kwa maana ya striker na forward. Forward anaweza kawa striker ama siwe striker, lakini striker hawezi nani atakuwa ni miongoni mwa maforward tu wa kawaida, kwa sababu forward ni mtu yoyote ambaye anacheza kwenye eneo la mbele, lakini striker ni target man ambaye timu nzima inategemea kwamba tukipata mpira huyu tutampelekea mipira mingi kwenye eneo lake, na yeye jukumu lake la kwanza ni kufunga. Ndio target kubwa ya striker. Ingali mahitaji ya mpira duniani kadri siku zinavyozidi kwenda yanabadilika. Unaona mastriker wanatoka kwenye jukumu la kufunga pekee mpaka kuwa inclusive. Zamani striker alikuwa hahusiki kukaba au kurudisha umiliki wa mpira. Yeye akishapata mpira atafunga, baada ya hapo muendelee kutafuta, yes, yeye yupo pale.
Kuzunguka kwenye boksi tu pale.
Ndio maana tunasema tuna strikers wa aina mbili, exclusive striker na inclusive strikers. Exclusive strikers ni wale ambao wao wanachojua ni goli tu, nipe mpira nitatumbukiza kwenye neti, biashara nyingine hizo fanyeni nyie. Ndo kama akina labda Meddie Kagere, unamwona Jean Othos Baleke, unamwona Heritier Ebeneza Makambo, unamwona mtu kama Roberto Lewandowski, japo Roberto kidogo anahusika na build up pia. Ni wengi huwa sio wazuri sana kwenye kufanya build up, lakini wanachokijua nipe mpira ni utumbukiza ndani ya kamba. Yanga walishawahi kubahatika kuwa na watu wawili kwenye wakati mmoja, hata Simba. Yanga walikuwa na Donald Ngoma na Amissi Tambwe. Mmoja ni inclusive striker, mwingine ni exclusive striker. Inclusive striker yeye anasubiri mpaka muda tunaofanya shambulizi, na wote wana faida na hasara zao. Inclusive striker atakupa goli, yaani wao wanachojua piga ua, nikikosa nafasi ya kwanza sitakosa nafasi ya pili. Na wao wanachojua ni kwamba leta mpira popote, mie nitautumbukiza kambani. Ndio exclusive striker walivyo. Inclusive striker, muda ambao nyinyi mkifanya build up ya haraka kwenye shambulizi, anaweza siwe kwenye eneo hilo. Ndio kama mtu kama Mayele, watu wengi walikuwa wanasema anakosa magoli mepesi sijui na nini, lakini walikuwa wanasahau kama huyu mtu anakimbia kutoka kwenye ile eneo, akifika kwenye ile eneo ambalo anapaswa kuwepo anakuwa ameshachelewa. Kwa hiyo atafanya maamuzi ambayo aidha ni kwa pupa ama atafanya maamuzi yasiyo sahihi kwa sababu alikuwa kwenye motion. Kwa hiyo hajafika kwenye sehemu ambayo anapata utulivu wa kutosha, akawa na nafasi ya kufanya kile ambacho exclusive anafanya, kwa sababu exclusive ya muda wote anasubiri tu mpira uje, yaani yeye muda wote jicho linacheza kwenye bega moja, kwamba either bega la kulia kwamba ukija hapa naangalia defender yuko wapi na goli liko wapi, basi Ndio maana exclusive strikers huwa wanafunga magoli magumu ambayo wengi huwa wanafunga magoli mepesi ambayo kila mtu anaweza kusema lile goli lilikuwa lazima afunge pale, lazima afunge, ama wengi wanaoita waviziaji, tofauti na inclusive ambaye yeye magoli yake mengi ni yale msiotarajia. Kuna muda anakimbia tu na mpira yeye mwenyewe anafika sehemu anaweka, ama kuna sehemu anaweza kukimbia ukashangaa ametoa pasi hivyo. Ni watu wa kujichanganya.
Sasa kuna hila washambuliaji wazuri ambako nyinyi watangazaji wa boli pamoja na wachambuzi hupenda kulitumia katika takribani washambuliaji wote, mnatupatia na rekodi zake. Nataka tuwatazame washambuliaji kama so mmoja wawili. Prince Dube ni mshambuliaji wa namna gani? Ni mshambuliaji mzuri ama ni wa kawaida? Kwa sababu tunayoambiwa ni makubwa, lakini sifa ya mshambuliaji ni kufunga.
Cristiano Ronaldo, mwanadamu mwenye magoli mengi zaidi, alishawahi kuzomewa Santiago Bernabeu, nyumbani kwa Real Madrid kufuatia ukame aliyokuwa anaupitia wa matokeo. Ukame wake wa mabao ulikuwa ni mkubwa. Takupa mfano mwingine mwepesi, Roberto Firmino, mmoja kati ya washambuliaji bora kwenye klabu ya Liverpool. Lakini kuna wakati hakuna muda ambao alishawahi kufunga magoli 20 na kila siku alikuwa anaanza. Mshambuliaji mzuri ama mshambuliaji bora hapimwi kwa idadi ya magoli, anapimwa kwa utekelezaji wa jukumu la msingi kwenye falsafa ya mwalimu. Zamani striker alikuwa anapimwa kwa kitu kimoja tu cha goli. Sasa hivi striker anaweza kamaliza msimu na goli 4 akawa bado ni muhimu kwenye timu. Nitakupa mfano mwepesi tu. Olivier Giroud alikuwa ni mshambuliaji kiongozi kwenye timu ya taifa ya Ufaransa. Mwaka 2018 wanachukua World Cup, hakuwa na goli hata moja. Lakini pia alikuwa na assist moja ama mbili tu. Lakini kila mechi mwalimu alikuwa anampa nafasi ya kwanza. Kwa nini alikuwa anampa nafasi? Ni kwa sababu wakati mwingine walimu hawahitaji tu wewe upate mpira ufunge. Wanahitaji ufanye timu nzima icheze kwenye nafasi ambayo wewe utakuwa unatufanya sisi wengine pia tucheze. Mimi nakupa mpira, badala ya kukupa mpira wewe uanze kimbizana, nakupa mpira utunze hapa, kwa sababu tulipiga huu mpira mrefu na wewe ndio umeureceive hapa. Sisi wenzio hatukuwa kwenye hii nafasi. Kwa hiyo inabidi wewe utoke kule ukimbie na huyu mwingine akimbie, ili mimi niendelee kuutunza huu mpira. Mkifika nikusetie, alafu mimi nikimbie kwenye nafasi. Ninavyokimbia kwenye nafasi, yaani mpira nimereceive, nitauweka hapa kwenye eneo ambalo ni salama. Huyu defender nitakuwa nimemgadi, kwa hiyo atakuwa hachezi huu mpira. Kazi yake yeye itakuwa ni kunizuia mimi nisigeuke. Anavyonizuia nisigeuke, kuseti ni rahisi. Mimi nikiseti, mtu anayekuja ameshauona mwanya wa mtu mwingine kutengeneza. Mimi nikiuachia mpira nikaanza kimbia, automatic huyu defender atalazimika kunifuata mimi. Atamwachia nafasi huyu, atamwachia nafasi yule, atakuja kufunga. Huyu ni mshambuliaji mzuri sana, kwa sababu mshambuliaji mzuri anatimiza tu mahitaji ya msingi ya mwalimu. Falsafa ya mwalimu inataka nini? Inataka yeye awepo wapi kwenye maeneo gani? Huyo ndo mzuri. Kwa hiyo jibu sahihi kama Dube ni mshambuliaji mzuri ama sio mshambuliaji mzuri, atapimwa zaidi na mwalimu Gamondi kwenye ile mbinu yake ya msingi ambayo anahitaji. Kwa mfano last season mfungaji bora alikuwa Aziz Ki, sivyo? Lakini Young Africans wakaenda akamchukua Dube. Maana yake waliona kuna umuhimu wa kuwa na mtu kama huyo. Amefika hajaona wakati mzuri kama ilivyotarajiwa. Sasa kuna mambo mawili. Inawezekana Dube ni mchezaji mzuri tu, lakini sisi ndio matarajio yetu ni makubwa sana kwake. Lakini cha pili, inawezekana Dube ni mshambuliaji mzuri kwenye timu isiyo na malengo makubwa, ndio maana alikuwa anaonekana ni mshambuliaji hatari Azam. Lakini pia watu wengi wanasema anakosa sana nafasi za wazi. Binafsi sioni kama ni kitu kipya kwa sisi tunaotazama mpira. Hatutazami mechi ama hatuchagui mechi za kuzitazama, kwa sababu nitakupa mfano mwepesi tu. Dube alifunga goli moja dhidi ya Simba pale Kirumba. Kwenye ile mechi baada ya kufunga ile goli moja alikosa magoli mengine matatu. Huwa inatokea tu kwa mshambuliaji, na hiyo ni kitu cha kawaida sana kwa washambuliaji inclusive, kwa sababu muda mwingi wanachelewa kufika kwenye maeneo sahihi kwa wakati sahihi.
Ukiacha Dube ambaye kwa sasa hivi anazungumzwa zaidi kutokana na kutokuweka goli ya mpira wavuni, washambuliaji wa Yanga wote kwa ujumla wanazungumzwa ni kwamba viungo wanawabeba zaidi washambuliaji. Hili kwako unalizungumziaje?
Mnacheza kwenye 4-2-3-1. Yaani Viungo wawili wa chini, Aucho na Muda, una Maxi Mpia Nzengeli, una Aziz Ki, una Pacome Zouzoua ama Clatous Chota Chama. Juu yao yupo mtu mmoja. Kwa tafsiri rahisi, wakati mnashambulia kwa Young Africans kwenye ile 2-3-1, yani wale sita waliopo kuanzia kwenye mstari wa kiungo kwenda mbele, watano wanashambulia moja kwa moja, wawili wanaongezeka ambao ni viungo wa pembeni. Mtu mmoja tu ambaye hajihusishi kabisa na hayo mambo yenu ya kushambulia ni Khalid Aucho, ambaye kutoka kwenye kiungo kwenda mbele yeye peke yake ndo hajihusishi na haya mashambulizi. Muda mwingi utawaona hata wale central defenders wakitanuka kwenda pembeni, afu Aucho utamwona akisimama kama ndo beki wa mwisho, kwa sababu rahisi tu, hawa wote kila mtu anataka kuchukua mpira. Max anakimbia eneo kubwa, Pacome anakimbia eneo kubwa, Muda anakimbia eneo kubwa sana. Nafikiri ndo mchezaji ambaye anakata kilomita nyingi zaidi kwa Young Africans. Yule mshambuliaji wao mwisho anakimbia eneo kubwa. Kwa hiyo kuna wakati Yanga wanaweza kawa watano mpaka saba kwenye eneo lako la kushambulia. Wangapi wanaobaki nyuma ni watatu pamoja na Djigui Diarra wanne. Hawa wanne wanaobaki wote kazi yao ni kutazama tu nini kinachotokea. Baka utamwona amesogea kushoto kuziba pengo la fullback wa kushoto. Mwamnyeto au Dickson Job utaona ameingia kulia kwenda kuziba. Aucho anabaki hapa katikati kutazama mipira yote ambayo nyinyi mtakuwa mmeishindwa, yeye atakuwa wa kwanza kufika kuitibua. Kwa hiyo kama una wachezaji wengi wenye sifa hiyo na wana uwezo wa kufunga, ni ngumu sana kurely kwa mshambuliaji mmoja. Ndio maana unaweza kaona mipira mingi ambayo inamkuta ni mipira ambayo watu wengi kwa akili zao ni rahisi, lakini na yeye kama anahusika kwenye build up, maana yake hafiki kwa wakati kwenye eneo sahihi ambalo anaweza kuwa na utulivu wa kutosha wa kufanya kile ambacho anakihitaji. So definitely kwangu siamini sana kama ni swala la washambuliaji ni wana tatizo, bali naamini kwamba pengine Young Africans hawajawa tayari kutumia hiyo falsafa ya kumlisha mtu mmoja kwenye eneo la mwisho na kumfanya huyo mtu asubiri mipira, kwa sababu sio swala la kupata tu mpira kwenye nafasi, ni swala la umejiandaaje. Mpira ni kichwani, mental. Ndio maana nasema football is a game of mental calculations versus muscles reaction. Yani kile unachokiamua kwenye ubongo wako, misuli itaitikia hivyo hivyo. Ikiwa kwenye akili yako inaona sasa nipo tayari kufunga, una asilimia nyingi za kufunga kwa sababu kichwa kimesha interpret hivyo hiyo message na miguu itatekeleza kile ambacho imeamrishwa. Lakini kama ule mpira unakukuta kwenye eneo ambalo huna uhakika kwamba naamua nini hapa, na hata miguu itaamua hivyo hivyo. Kwa hiyo interpretation yako ya kwanza na utayari wa kiakili ndio ambao unapelekea hayo mambo. Yeah.
Nikurudishe huku awali tukimalizia. Hasa kuna haja gani ya kuwapa hawa washambuliaji ukubwa huu ambako tunaona hata sometimes kama ambavyo umezungumza mifumo pia ya walimu inakuwa si rafiki kwao. Mfungaji anamaliza mechi 7 bila goli lolote.
Anayewapa ukubwa
Wachambuzi na
ni mashabiki pamoja na wachambuzi, sio? Duniani huwezi kuzuia hiyo kitu. Yaani duniani huwezi kuzuia. Kwenye moja kati ya kitu ambacho mimi, I'm sorry to say that, lakini kuna wakati huwa naamini sana kwenye udikteta kwa sababu nachukia sana ili neno la kila mtu ana haki ya kutoa maoni. Mimi nalichukia sana binafsi kwa sababu linafanya mpaka tuambiwe vitu visivyokuwa sawa. Kwa mfano, ukubwa wa huyo mtu tunaupimaje? Na nani amethibitisha kwamba huyu kweli ni mkubwa? Na huo ukubwa wewe umetumia kriteria gani? Kwa sababu hakuna anayesimama aseme kwa kriteria zangu hii na hii na hii na hii huyu ni mkubwa. Hakuna anayesema hivyo. Wengi wana hype tu kwa sababu anataka kuwa hype. So definitely huwezi kuwazuia sana watu kujenga mjadala wa aina hiyo, lakini ninachokiamini mimi, mchezaji mkubwa huwa anafanya vitu kwa usahihi kulingana na majukumu anayoagizwa. Absolute.
Asante sana.
Shukran.
Mtazamaji, huyo ni Nazareth Upete akitupatia ufafanuzi kidogo tu kuhusiana na washambuliaji. Tuigusie kidogo washambuliaji wa Young Africans kwa siku za hivi karibuni, ukame wa magoli umeonekana, ingawa juzi tumeshuhudia Jean Baleke katika mchezo dhidi ya Coastal Union akiipatia Young Africans goli moja ambalo liliwapa ushindi.
Kesho kutwa Yanga wanakwenda kucheza na Singida Black Stars kule katika uwanja wa New Amaan Complex. Washambuliaji wa Yanga watawika, tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Moji.